Yeah.
Sawa. Upete, tuizungumzie National Al Ahly, timu yako ambayo unashabikia, mabingwa wa karne. Kwanza msimu huu mmekwama wapi hasa kwenye CAF Champions League? Mwalimu Jete Therapy anakwama wapi licha ya kwamba amewekewa wachezaji ambao asilimia kubwa ni mapendekezo yake akiwemo Yestin Kamwes?
Bana, kama utaniruhusu. Oh, nani Fadhili? Mama sana sana chai. Mimi naomba chai tupu tu, chai tupu tu. Chai tupu tu. Sawa. Nitakwambia kitu. Mwalimu Yes Thorup anaweza kawa na mapungufu yake, lakini binafsi nitamtoa kwenye hizi shida nyingi za Al Ahly. Kuna matatizo ya kiufundi ambayo yalikuwa ni kwa sababu ya mwalimu, na kuna matatizo ya kiufundi ambayo yametokana na usajili, lakini mtu wa kwanza ambaye ilikuwa ni fault ya Al Ahly alikuwa ni mwalimu Jose Riveiro ambaye walimchukua kutoka Orlando Pirates. Nakumbuka at the first sight nilivyosikia tu, mimi nimesikia mwezi wa pili kwamba mwezi wa sita mwalimu Riveiro ataungana na timu kwenda kwenye michuano ya kombe la dunia.
Yeah, Marekani.
Mimi binafsi sikuwa na imani naye na nilimkataa wazi mpaka baadhi ya watu ndani ya timu ananiambia, "Wewe Upete, kwa nini unamkataa huyu mwalimu wakati hajafundisha?" Nikamwambia no, mimi kwa ufahamu wangu na uelewa wangu wa football, huyu mwalimu hawezi kuisaidia Ahli. Naijua Ahli, namjua mwalimu na hao watu wengine ni wa ndani kabisa ya timu, yani ndani ya Ahli tulikuwa tunapiga story, nikawa huyu mwalimu hapana. Mmoja wapo ni huyu jamaa, ngoja nitakuonesha. Huyu hapa anaitwa Taha Abdallah, rafiki yangu mmoja sana. Nilimwambiaga kabisa, I don't believe in this man. Nilimwambia kabisa, yani sijui kama ipo jirani hapa nitakuonesha, lakini mimi nilimwambia mapema kwamba mimi huyu mwalimu bana, mimi simwamini. Nafikiri nimwambia bro, mimi huyu mwalimu simwamini. Ah, nitaiangalia hapa na nitakuonesha, lakini in fact sikumwamini from the beginning, na nafikiri ni sababu ya anguko, kwa sababu alikuja kuanza mpira mpya, mpira mgumu ambao kwa Nadi Ahli usingeweza yani wewe leo Yasser Ibrahim El Hanafi ana miaka 27, yeye amezoea pasi mbili leo uje umfundishe nani, uje umfundishe mpira wa kupasia, ilikuwa ni fault ya wazi kabisa. Lakini pia mchezaji kama Mahmoud Trezeguet, yeye kwenye kucheza kwake amecheza muda mwingi akiwa anashambulia tu. Leo uje utake aanze kugonga pasi 10 ndo atafute goli, kazi bure tu. Emam Ashour amezoea mpira ambao yeye akitembea nao hatua 10 ndo anakuwa yupo correct. Wewe unataka cheza pasi mbili gaga gaga, ah, that was a fault. Nafikiri kulikosewa kwenye uchaguzi wa mwalimu na ilikuwa ni sababu pia ya hii ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Kwenye usajili kilichokosewa, Ahli haikupata striker wa maana na Ahli pia haikupata beki mwingine kiongozi. Yasin Marei mchezaji mzuri lakini sio kiongozi. Yasser Ibrahim mchezaji mzuri lakini sio kiongozi. Tangu kuondoka kwa Mohamed Abdel Moneim hatujapata aina ya mtu ambaye anaweza Yes, Rami Rabia, Mohamed Abdel Moneim pia hatujapata watu ambao wanaweza kakava.
Rami Rabia.
Yasin Marei bado mdogo anakuwa. Mohamed Shokri bado anakuwa. Ukija pia sasa hivi kuna Karim Beckham na Ahmed Beckham bado naye anakuwa. Lakini pia hata ukija sajili mpya ambazo zimeingia sasa hivi bado wachezaji wengi wanahitaji muda mrefu kuweza. Marwan Othman ni mshambuliaji mdogo sana. Yani ni wale, yani ni kama kwa hapa nchini kuna mchezaji labda unamchukua Mashujaa ili aje aongeze tu nguvu, sijui unanifahamu. Ndivyo alivyo Mohamed Othman. Wewe kutoka kuwa na Wessam Abou Ali ambaye anafunga goli 13 kuanzia Januari mpaka Juni. Isn't a joke. Ligi ya Misri mfungaji bora kwa kawaida tumezoea akizidi sana wana mabao 10. Ukiona mtu anafikisha 13 ujue mwanaume kweli, afu kaifikisha dirisha dogo. So kwangu ilikuwa ni zaidi ya kumpoteza mtu.
Sawa, Upete, watu wengi wanasema kwamba pengine ni anguko kubwa la ni muda sasa wa Al Ahly kupotea katika utawala wao barani Afrika. Hili lina ukweli ndani yake?
No, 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 wallahi, no. Yani I can tell you. Ahli haiwezi kuanguka hivi kwa sababu Wenzetu wale wana mipango ya muda mrefu sana. Ndio maana hata Wydad ulimuona alikuwa ameshake misimu miwili. Sasa hivi Wydad msimu ujao anacheza Champions League. Mtakuja kumkata huyo. Atakuja kufanya vizuri sana. Esperance huyu mliosema mbovu kaenda kuondolewa robo finali, si ndio?
Kwani ameshatolewa Upete?
Si ndio anaondolewa hii nani nusu na nani anatolewa nusu na nani?
Hakuna remontada.
Amna, hawezi kunani. Sidhani kwa sababu ya kama unadhulumiwa ukiwa nyumbani, ugenini wewe unaenda kuteseka tu.
Dhuluma tena Upete.
Alidhulumiwa ndio akiwa nyumbani. Na amesha kule kwake Stade Hamad Himadi Greb. Kulikuwa na matukio mengi ambayo mwamuzi alikuwa anafanya kwa yes, Mustafa Gobal alikuwa anafanya kwa matashi yake binafsi. Na mimi simlaumu yeye, watu wa pembeni, kwa sababu watu wa pembeni ndio waliomchoma Mustafa Gobal. Gobal yeye binafsi ni mwamuzi bora sana duniani, sio Afrika tu, duniani. Ukitaja waamuzi bora duniani huwezi ukaacha jina la Mustafa Gobal. So siamini kama kunaweza kawa na urahisi hivyo, lakini what I do believe ni kwamba inaweza kawa ngumu sana kwao, hasa kwa namna wanavyocheza, lakini sitaki kuwatoa moja kwa moja mashindanoni, lakini ni ngumu sana kwao kupenya.
Sawa, Upete, urafiki wako wewe na Mohamed Abdelmonem, watu wengi wamekuwa wanaona ukaribu wenu, pengine ilianzia wapi hii ukaribu wewe na Abdelmonem Mohamed?
Mohamed Abdelmonem mwaka 2018 ndio tulianza urafiki. Bwana, Kigoma kuna watu? Nimeona watu.
Karibu sana.
Kigoma kuna watu. Aha. Fadhili. Fadhili. Kigoma kuna watu. Sawa. Hatari sana. Mohamed Abdelmonem mwaka 2018 ndio tulianza kuwa marafiki. Mimi nilimwona kwenye mechi moja tu ya Ligi Kuu Misri, alikuwa kwa mkopo kwenye timu ya Smuha ama nafikiri Smuha, yes. Alivyoenda kule akaperform kwa kiwango cha juu sana. Mimi nilikuwa sijui kama ni mchezaji wa Al Ahly. So nikawa nimeshangaa tu kwamba inawezekanaje mchezaji mzuri kama yule anacheza Smuha. Nikamwambia, nilimtumia tu message Facebook. Nikamwambia bro, wewe utakuja kuwa mchezaji mkubwa sana. Alikuwa na miaka 18, 17 hivi. 18, 17. Ananiambia, wewe unasema hivyo? Nikamwambia wewe ni bonge la mchezaji. Alifurahi sana. So kutoka pale tukawa tunachati. Nikamwambia bwana, utaitwa timu ya taifa 2019. Akasema hapana, siwezi kuitwa, wapo wachezaji wengi wakubwa wazuri. Akaitwa akiwa Future Modern Sports. Alivyoitwa timu ya taifa, yeye alifurahi sana kwa sababu karibu kila kitu nilichokuwa namwambia kilikuwa kinajitokeza. Akaniambia, brother, ulijuaje kama nitaitwa timu ya taifa? Nikamwambia nilikuwa naona una uwezo mkubwa, una uwezo mzuri, so you can do better. Kwa namna ulivyo na kwa namna unavyopambana unaweza ukafanya zaidi ya hicho unachokifanya. Akanishukuru basi. Ikaja ile baada ya wakati Yanga wanacheza na Pyramids Mwanza, aliniagizia jezi ya timu ya taifa ile aliovaa alivyoitwa, japo hakucheza, ilikuwa jezi namba 24. Alafu akanitumia jezi ya Al Ahly, akanitumia na jezi yake ya Modern Sports na jezi ya mazoezi ile ya warm up ya timu ya taifa ya Misri. Akawa anasema brother, wewe umenimotivate sana na nini, basi hivi vitu nashukuru. Abdallah El Said aliyeagizwa akaja akanipa jezi ya Pyramids. Na yeye alikuwa ametoka Ahli. Kwa hiyo alikuwa ametoka Ahli ameenda pale. So kutoka pale tukawa tunaendelea kuchat, akawa mwanangu. AFCON ya 2021 kwa ndio kama watu wengi walianza Yes, alivaa jezi namba 2.
Rooney.
Alipasuka sana kwenye ile AFCON. Karibu kila mechi anapasuka, kila mechi anapasuka. Alicheza vizuri na ndio alikuwa mchezaji bora wa Misri kwenye AFCON ile.
Na alikosa mkwaju wa penalty kwenye mchezo wa finali.
No, yeye hakupiga. Hakupiga kabisa. Aliyekosa alikuwa nani? Aliyekosa alikuwa nafikiri alikuwa Zizo. Ahmed Zizo kama nakumbuka vyema.
Na Abdelmonem pia aligonga mwamba.
Yes. Aligongesha mwamba. Lakini alikuwa na performance bora sana. So kutoka pale mpaka leo ni mshikaji wangu.